Mmoja kati ya wachambuzi wa soka mahiri sana hapa nchini, mmoja kati ya wachambuzi wa soka wanaosikilizwa sana, mmoja kati ya wachambuzi wa soka wanaofuatiliwa kwa ukaribu ni Jemedari Saidi Kazumari, ambaye amekuwa ni mtu ambaye mwenye msimamo na akisema moja ni moja, na amekuwa akifuatilia zaidi misimamo yake kwa muda mrefu sana. Amekuwa wengine wakimuona kama anaikosoa Yanga, lakini wengine wakiona kama haipendi Yanga, lakini amesema hapana, ikifika wakati Yanga ikistahili pongezi zake basi atawapa, lakini kwa sasa hivi kama kuna mabaya wavumilie tu, ikifika wakati unastahili pongezi atatoa, lakini sio kwamba watarajie pongezi wakati wote, wakubali pia na changamoto. Jemedari Saidi mara baada ya Yanga kutoka sare ya bila bila dhidi ya Club Africain hapa Dar es Salaam aliandika kutumia ukurasa wake wa Instagram kwamba hii sio Yanga ya ligi kuu, kwa maana Yanga ikicheza ligi kuu inakuwa bora zaidi kuliko Yanga iliyocheza mchuano wa kimataifa. Mara baada ya Yanga kupindua matokeo Tunisia kwa kuifunga Club Africain goli 1-0 ugenini na kuandika historia ya kushinda ugenini na kufuzu kucheza makundi ya kombe la shirikisho Afrika kwa mara ya kwanza baada ya kukaa miaka 4 pasipo kutinga katika hatua hiyo. Leo Jemedari Saidi ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika kitu kuhusu Yanga. Alianza na Twitter akaandika, hii sasa ndio ile Yanga inayochezaga ligi kuu ya NBC. Afu Instagram akaja kuandika, take a ball from Bin Kazumari. Leo mnastahiki sifa zile ambazo mmekuwa mkizilia kutoka kwangu. Kiwango kama hiki kikiwekwa kiwanjani kila siku kwenye mechi za kimataifa, nani ataacha kuwapa sifa? Labda mchawi pekee. Leo mmeonyesha kwa nini ni mabingwa wa nchi na rekodi ya 45 ya game unbeaten. Hiki kiwango kihamishiwe group stage. Maisha kwa Mkapa yatakuwa marahisi, wala hamuhitaji kuwalazimisha watu kuingia dressing room. Akizungumza kuhusiana na ile ambayo Yanga wanaonekana kama kuwashawishi au kwa kutumia nguvu kuwashawishi Club Africain waende katika dressing room ambazo mwanzoni wanaonekana kuzikataa. Hii hapa ni OTV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mulondo, producer wangu ni Edwin TZA.